Ninyi nyote mnakumbuka ya kwamba mji wetu wakati fulani huwa unapata magonjwa ya mlipuko. Na magonjwa ya mlipuko yanapotokea, chanzo kikubwa huwa ni uchafu kwenye maeneo yetu. Lakini sote tunafahamu kwamba tumekuwa manispaa. Unapokuwa manispaa, lazima uhakikishe mji wako unafanana fanana na manispaa. Sasa huwa tunaulizana, leo hii ukiwa uko ndani ya nyumba, ukisikia mtu anagonga hodi, hodi, jambo la kwanza unafanyaje kabla ya kumkaribisha? Unahakikisha sebule imekaa vizuri. Sasa ndio unamfungulia mlango, anaingia. Na wewe ukishaamka asubuhi, jambo la kwanza unalofanya ni nini? Ni kunawa uso kabla ya kuendelea na mambo mengine. Yote hii inaonyesha umuhimu wa usafi katika maisha yetu. Mama yetu RPC, mji wetu umekuwa una changamoto kidogo. Unapoanza tu kuingia kwenye manispaa, kwanza unakutana na vichaka kulia na kushoto. Nyasi zimejaa kweli kweli. Ukishaanza kusogea sogea hapa, unakutana na punda yupo katikati ya barabara. Yaani punda na yeye sasa anatenganisha magari yapite kulia na kushoto. Unakutana na ng'ombe wapo katikati ya barabara. Baada ya hapo ukija huku pembezoni sasa unakutana na uchafu mwingi kweli kweli. Chupa za maji zimetupwa hovyo, takataka zimetupwa hovyo hovyo, yaani hali haieleweki. Kwa wenzetu ambao pia wanafanya shughuli kubwa ya kilimo cha mpunga, ukiangalia barabara yetu pale ina sehemu ya watembea kwa miguu. Sasa barabara yetu ni ndogo, lakini unakuta mpunga unaanikwa kuanzia kule mpaka kwenye lami. Sasa watu wanaamua kuingia katikati ya barabara, barabara yenyewe ni ndogo, hatimaye tunapata matukio ya ajali. Sasa tumeona tuje na kampeni maalum, kampeni ya kuhamasishana kufanya usafi wa mji wetu. Kwa ni kampeni ambayo inalenga kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi wakati wote. Nitoe rai kwa wananchi wenzangu, tujitokeze kufanya usafi. Leo mmeona hapa tumeungwa mkono na watu wengine, lakini inawezekana watu wanaofanya biashara kwenye maeneo haya wao hawajajitokeza. Mimi ni waahidi tu, leo tunazindua kampeni hii na ni mwendelezo. Tukitoka hapa, mimi sitaondoka, kwa kushirikiana na jeshi la akiba tutakwenda hapo soko la Shilabela ambao hawajafungua, na wasubiria wafungue. Kama watafungua saa 5, wao zoezi la usafi litaanza leo saa 5. Kama watafungua saa 7, zoezi la usafi litaanza saa 7. Wakifungua saa 9, zoezi la usafi litaanza saa 9. Tunataka kila mmoja awajibike kusafisha maeneo yake ili tulinde mji wetu na tulinde afya za kwetu sisi wenyewe. Nini kitatokea kwenye kampeni hii? Kama sehemu ya hamasa, tutakuwa na kushindanisha mitaa yetu yote. Mtaa ambao utakuwa umefanya vizuri kila baada ya miezi mitatu, mtaa wa kwanza utapatiwa shilingi milioni 1, mtaa wa pili utapatiwa shilingi 600,000, mtaa wa tatu utapatiwa shilingi 400,000. Lakini sambamba na hilo kutakuwa na tuzo. Kutakuwa na tuzo ya mwananchi ambaye aidha kwenye eneo lake la biashara ama kwenye makazi yake amekuja na ubunifu wa kuhamasisha kampeni hii ya Ihagulaga Geita, na yeye atakuwa na tuzo yake maalum. Lakini pia tutatoa zawadi hasi kwa watu ambao watakuwa wameshindwa kufanya maeneo yao kuwa masafi. Tutakuwa na mitaa mitatu ambayo ni michafu. Mama yetu RPC tumeandaa bendera moja inayotisha kweli kweli. Kwa hiyo mtaa ambao utakuwa mchafu, tutakuwa tunakwenda kwenye mtaa husika. Tunakwenda tukiwa na matarumbeta, vyombo vya habari vya kutosha. Tunakwenda kupeperusha bendera hiyo imeandikwa Balozi wa Uchafu Geita. Itapepea kwa siku 30 mchana na usiku bila kushuka, na itakuwa ni jukumu la polisi jamii, watakuwa wanaangalia kama bendera imeshuka. Ukishusha tunakupiga faini ya uchafuzi wa mazingira, ili kila mmoja akipita aone kwamba mtaa huu ndio unaongoza kwa uchafu. Eneo la biashara litakalokuwa chafu, tunakuja mbele ya biashara, tunatundika bendera balozi wa uchafu, ili kila mteja anayeingia anaona pale pameandikwa balozi wa uchafu. Siku 30. Nyumba ambayo itakuwa chafu, tutapeperusha bendera balozi wa uchafu. Tutakuja kupandisha bendera hii kwenye eneo lako la nyumba. Kama ni baba na mama, basi mtakuja pale mkiwa mmekaa baba na mama, na tutawapa nafasi, mtapewa mic na vyombo vya habari viwaone, Tanzania nzima ione. Utapewa mic, utajitambulisha, mimi ndio baba wa kaya hii, asante sana mke wangu na familia kwa kutusaidia kuwa wachafu na hatimaye tumepata bendera hii. Tunaahidi ushirikiano wa kutosha wa kuwa wachafu zaidi mpaka kipindupindu kitakapotuua, na bendera hii itapeperushwa kwa siku 30. Basi tunakupongeza pale. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu ajipange kuwajibika. Tunataka kuona Geita hii ikiwa safi.
Sasa mimi naona hii ni manispaa, lakini mazingira yake yanafanana na kule kwetu Chamazi bado, ambapo ni bado ni ngazi ya kata.
Kwa hiyo nichukue fursa hii kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu Geita yetu hii inahitaji sana usafi tena wa hali ya juu. Na labda nikuongezee tu bali ya hilo jambo lako, lakini itakuwa vema kuanzia sasa sisi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya mazoezi. Utuandalie eneo ambalo tukimaliza mazoezi tutakuwa tunaishia hapo tunafanya usafi. Sisi kama jeshi la polisi na majeshi yote ya ulinzi na usalama mkoa wa Geita, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunaungana kufanya mazoezi. Lakini tutafanya jambo kubwa zaidi kama baada ya mazoezi tutafanya jambo moja kubwa la kijamii. Na hakuna jambo kubwa la kijamii kama kufanya usafi, kwa sababu usafi ndio afya. Mahali popote ambapo hakuna usafi lazima changamoto za kiafya zitakuwepo. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wa Geita tulipokee ili jambo kwa mikono miwili, na kila mtu licha ya zawadi aone anawiwa kuifanya Geita yetu inakuwa safi, ili tulingane na uhalisia ya kwamba Geita ni manispaa.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.